Wakati nimekubali mwaliko, nilijua ni siku ya Jumamosi na ambayo ningeweza kuja nikaendelea na mimi na mambo yangu binafsi, lakini nime cross check nikagundua kumbe ni Ijumaa. So today in fact my timetable was very tight to the extent kwamba nilitaka hata kutuma mwakilishi. Kwa hiyo kwa kuja kwangu hapa ni kukuheshimuni sana. Lakini jambo la pili, tunafahamu kwamba kiwanda hiki ni kikubwa na kimeanza almost miaka 10 iliyopita, na nimeambiwa kwa sasa kina wafanyakazi kama 900, na ambapo wafanyakazi karibu 300 ni wa kudumu, wafanyakazi karibu 600 ni wa mikataba ya muda mfupi mfupi. Kwa mantikio, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana management ya kiwanda kwa makuzi mazuri na ajira mnazoendelea kuzitoa kwa Watanzania. Kwa hiyo mpigieni makofi sana management ya kiwanda. Lakini pia nimeambiwa kwamba sasa kuna mpango mkubwa sana wa utanuzi wa kiwanda, na ambapo sasa uzalishaji wake utahama kutoka metric ton 600,000 na kwenda kwenye metric ton milioni 1. Sasa upanuzi huo ni mkubwa kiasi kwamba tunategemea na tunatarajia kiwanda hiki kitaendelea kuwa na tija kubwa kwa Watanzania, lakini tija kubwa pia kwa taifa kwa ujumla wake. Jambo la tatu, kiwanda hiki pia kina mchango mkubwa sana kwenye ulipaji wa kodi. Sasa hivi kama mmeangalia ninyi ambao mko kwenye safu za juu za kiuongozi, tumeshaanza kutuma operations maalum za kuangalia service levy, za kuangalia namna corporate social responsibilities zinavyolipwa, lakini kwa kuangalia pia namna wafanyakazi mnavyohusiana nao. Wapo baadhi ya wafanyakazi, kuna baadhi ya maeneo tumeona wanapigwa, wanarushiwa matusi. Kwa hiyo tutaanza mwezi ujao, mwezi wa 7, tutapita kwenye operations maalum kwenye sehemu mbalimbali za viwandani na sehemu zote zenye ajira za watu, kuangalia mikataba pamoja na mahusiano ya watumishi na waajiri kazini. Na jambo jingine la muhimu, tumeshukuru hapa kuhusiana na corporate social responsibility ambazo zinatolewa. Nimeambiwa kule mmejenga madarasa karibu mawili, lakini sasa tumeandaa utaratibu mwingine maalum kama serikali ya mkoa wa namna ya kuweza kumonitor, kwa sababu corporate social responsibility ni kitu cha kisheria ambacho kipo. Kwa hiyo management pia mtatuia radhi kidogo tukianza utaratibu huo, kwa sababu tunataka tufanye vitu vinavyoonekana. Tukifanya vitu ambavyo havionekani, hata kiwanda kitaonekana. Huyu anajenga darasa moja, huyu anajenga sijui choo, huyu anajenga sijui kitu gani. At the end of the day, mkoa ambao tungeweza kuwa na approach nzuri, tungeweza pengine kupata pesa kubwa na tukasema wawekezaji wa Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam wamefanya haya kwa mwaka huu kama corporate social responsibility. Tumeamua kuja na mkakati huo ili angalau tuwe na common understanding kuhusiana hicho kinachoitwa corporate social responsibility. Lakini jambo la tano, hii ni usia wangu kwenu management ya kiwanda hiki cha Lake Cement. Mnapopata faida ya kiwanda, kumbukeni pia kupeleka faida kwa watumishi. Na faida kwa watumishi maana yake nini? Watumishi hawa wana hali ngumu sana maisha. Kuna wakati hawakopesheki benki, kuna wakati hawana dhamana zozote. Sasa ni muhimu sana kama mmekwisha fanikiwa kuretain watumishi kwa miaka karibu 10. Wakati mwingine kuretain watu ni kwa sababu wanaangalia tutakwenda wapi. Sasa ni vizuri tukaretain kwa kutumia faida tunayoipata kama kiwanda, ili na nyinyi watumishi muweze basi angalau kuwa na maisha angalau mazuri. Tunasema katika hali ya kawaida hakuna kiwanda kinachoweza kulipa faida yake yote kwa watumishi, kwa sababu lazima pia kiwe na mikakati ya kugrow, lazima kuwe na approach ya kugrow. Kwa lazima pia Na nyinyi mgawiwe kidogo. Kwa hiki mnachokifanya leo cha kupeleka pia faida kidogo kwa watumishi waliofanya kazi nzuri, waliokaa hapa kwa muda mrefu, ni jambo moja zuri sana. Lakini pia kafanyeni hivyo hata kwenye mishahara ya kila mwezi, ambayo mkibadilisha mishahara kidogo kidogo ndio mnapata kazi nzuri ya kufanya.
Majina naitwa Zakia Bishiri, ni mfanyakazi wa Rex Cement ndani ya miaka 10. Nafurahi sana kuwa mfanyakazi wa muda mrefu kwenye kampuni ya Rex Cement kwa sababu ni kampuni ambayo tumefanya nao kazi katika mazingira mazuri. Kama wafanyakazi tumeweza kufanya kazi katika uaminifu wa hali ya juu, ushirikiano kati ya uongozi na wafanyakazi uko vizuri sana. Ndio maana leo wameona umuhimu huo wa kuweza kutuzawadia hiki ambacho wanatuzawadia, kama tumepata hizo pesa, simenti, na hii ni nzuri kwa wafanyakazi, na pia napenda kuwaambia pia wengine makampuni waweze kufanya hili walilofanya Rex Cement ili liweze kuwapa motisha wafanyakazi wengine kuweza kufanya kazi katika ufanisi wa hali ya juu.
Majina yangu naitwa Emile Felician Babilani. Kwa hapa kiwandani nipo kama kwa upande wa process kama site operator, vile vile nipo kama mwenyekiti wa wafanyakazi TUICO. Tukio hili kiuhalisia ni heshima kwa mfanyakazi, kwa sababu mtu unapofanya kazi, ninafanya tu, ninafanya tu, ninafanya tu, nitajiona tu kwamba ninatumika tu, ninatumika. Lakini yule mwenye shughuli yake, kwa sababu sisi ni waajiriwa, hatujajiajiri, yule sasa ambaye amekuajiri na kuweka kazini, anapoonyesha kwamba anathamini kile ambacho unafanya, anathamini ule uvujaji jasho wako, hakika nawe nakukumbusha kwamba oh, kumbe ninachokifanya kinaonekana na kinakubalika. Kwa ni kama unaamshwa, yani kwamba usichukulie kawaida, unalofanya ni kubwa sana na linaheshimika. Hivyo ndio ambavyo wafanyakazi tunavyochukulia tukio kama hili.